Kwa hii jamii. Fire in the name of Jesus. Kufa. Mwanadamu awe huru. Simama. Simama sister. Haya, salimie sasa. Habari ya wewe? Songa sasa. Sasa hiyo uniogopi? Ni nini kwa unafanya uniogopi? Eh? Kwa unaona nini? Kwa unaona? Eh? Unasemaje? Kwa eh? Kwa unashindwa. Watetemeka. Ni nani huyu alikuwa anataka kuolewa alafu ikaachika? Ni nani alikuwa anataka kuolewa alafu hiyo kitu ikaondoka? Nakausha kila laana katika hii jamii, madhabahu zote za divorce separation kwa familia kana ukawakumbuka. Huko unafanya kazi gani? Unasoma. Ni nani huyu kwenu alikuwa anataka kuolewa alafu hiyo kitu ikaondoka? Na kufungulia nuru, my brother. Umenisikia? Kaa vizuri, Mungu atabariki maisha yako na Mungu atakutumia, na hakutakuwa tena na misingi iliyokuwa imekula jamii. Itasimama tena kwenu. Simama tena. Naona mtego mkubwa ulikuwa uwe kwa baba yako kama mauti kwa barabara. Eh? Hebu mweke. Eh? Uliona kwa ndoto. Sababu naiona kulikuwa kuna mauti kwa barabara kwa baba yako. Uliona lini kwa ndoto? Last week. Tumeongea na hiyo kitu. Tumekaa na mimi ukanieleza hiyo kitu. Hujanieleza. Sasa Mungu anaconfirm kwamba ni kitu ya kweli, si kitu ya uongo. Ndio maana uliona sasa Roho Mtakatifu ananionyesha. That's why you need to pray. Uikatae. Kwa sababu ni kitu haiko mbali. Lakini shetani tunaweza tukamuondoa kwa hiyo barabara. Naomba Mungu aachilie uzito wa nguvu zake katika maisha yako. Na upokee nguvu ya maombi. Na pangua hiyo barabara ya shetani kwa hii jamii. Baba yako aishi, aishi, na muondolea hiyo ajali katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. So, nakuja sasa kufikiria wewe yako kwa nini? Eh? Eh? Mwangaza alafu unafungika. Nani alifunga? Sister yake yuko wapi? Kuja wewe sister yako, nyinyi tunaona shida tu hapa. Vua miwani. Ukimkumbatia huyu, hiyo moto inashuka kwako pia wewe. Mkumbatie huyu. Kumbatia sister yako haraka. Ndio. 1 2 3. Waache huko chini. Yako ni nini? Safari. Alafu inafungika, nimefungua huo mlango. Simama tu. Na ekelea mkono. We want to speak healing kwa huyu mgonjwa, na mbingu zitamponya na Mungu atamsaidia. He will turn back to God, testifying for the glory of God. Father, healing is a portion of this family. Death is not permitted. Life is permitted. Life is permitted. Life!
Hizo figo. Life kwa hizo figo. Name of Jesus. I declare life kwa hizo figo. Life.
Kwa ajili ya mke wangu ikifika jioni nasikia gasi imejaa kwa tumbo.
Iko wapi?
Ameshindwa kuja, anasema.
Anaogopa. Simama. Ati mke wake anaogopa, kuna gasi ya tumbo, anaogopa. Anaogopa kuja kwa nini? Kuja. Kuja. Sasa unaona? Wewe kuja tena. Hiyo gasi ya tumbo itamfuata tena. Mama, njoo mwekelee tumbo mzee wako. Hiyo anointing amepata, tumbo lako litakuwa limepona. Simama uwekelee mkono. Uombewe ataelewa. Mwekelee mkono. Funga macho. Waache. Aliogopa kuja. Mungu ametengeneza pattern akaja. Sasa tumbo imepona dada. Umenisikia? Haitakuja tena. Sawa ndugu. Vizuri kubebea mke wako imani. Sawa. Si Mungu akupandie neema ya miujiza. Uko tayari? Kabisa. Serious. Leta mkono. Okay. Mwekelee mkono wako. Ndugu, umeangushwa. Dada, sasa ukienda umuombee neema ya miujiza. Hiyo umempatia anointing, hiyo neema itaanza kufanya kazi kwa huyu mume wako. Pokeeni hiyo grace. Pokeeni hiyo grace. Pokeeni hiyo grace. In the name of tunamaliza. Sasa sister, naombea kuna mtu ndoa zinakatika, ndio maana nimekuambia umakini. Naona mtu alikuwa kwa ole alafu ikakanseliwa. Nani huyu? Ukoko mdogo kwani? Maana ni mtu anti, mtu mkubwa anti. Akoko aolewe lakini akakatisha anti. Sophie ni nani? Nani anaitwa Sophie? Eh? So Mama Sophie. Anaitwa Mama Sophie. Sasa ndo huyo Sophie ndo tunaongea ni nani? Eh? Ndo nauliza ni nani? Kwa sababu naona ugonjwa wa kifua kwa Sophie. Shida ya kifua. Ndo huyo Sophie. Anashadika na nini ya kifua. Sasa apone katika jina la Yesu Kristo. Umenisikia? Mimi simjui, lakini Roho Mtakatifu ananionyesha kuhusu Sophie ana shida ya kifua. Umesema ni kazini yako. Sasa apone Sophie. Apone. Hivyo nimesema tu apone, ndio hivyo. Yesu ameshatenda. Maana si mimi ninayeponya. Ni Yesu anaponya. Umenisikia? Mume wako yuko wapi? Simama ndugu. Kuja my brother. Mzee, simama umuonyeshe. Anaitwa nani? Morris. Simama. Nawaombea leo. Na hiyo pepo inayozuia msiwe na jamii iondoke kwenu. Mnifuateni nyuma, shikanisha mke wako nyuma, mnifuate. Vile mnanifuata ndo milango yenu inawafungukia. Semeni amina. Semeni amen. Sasa ananifuata, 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 ananifuata. Alafu mbingu zinawageukia.
Naondoa uvimbe katika tumbo lako na nanena uponyaji katika system ya tumbo lako. Kuanzia sasa, malaika wa Mungu akushike mkono kwa hiyo tumbo na kudunga sindano ya kuparalyze, uishiwe na nguvu. Mwache tu aende polepole. Sasa mkono wa Bwana uwe katika hilo tumbo na Mungu akuonyeshe maono sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo nimekupeleka theater ya kiroho. Fanyia operation utolewe hizo fibroids, na ukiamka utatuambia ni nini kimetendeka. Father, in the name of Jesus, nimempulizia usingizi wa roho. Lala. Unajua huyu amelala yuko theater. Akiamka muulize ni nini anaona, kwa sababu Mungu anamfanya operation. Kuna operation nani? Ataamka, utamuuliza tu usikie ni nini anaona, kwa sababu sasa hivi Roho Mtakatifu anaondoa uvimbe ziko kwa tumbo zinazuia asipate watoto. Unaona haya mambo na kuombea chochote kile unaaminia Mungu kinaachiliwa kwako sasa.
Amen.
Kila unaaminia Mungu kinaachiliwa kwako sasa.
Amen.
In the name of Jesus. Thank you Holy Spirit. Nataka tuingie tuabudu alafu ni declare. Kuna watu mtakuwa mnatembelewa before tuende kwa ubatizo, kuna watu mtakuwa mmejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu atawasaidia. Chukua huu mkono. Mtoto amefika miaka mingapi sasa? Miezi mingapi ama siku ngapi? Wiki mbili. Unajua nimemwekelea mkono sahihi kupitia wewe. Na you will give me a testimony, kwa sababu huyu mtoto atakushangaza. Atafika miaka 12, kuna mambo atakuwa anafanya akiongea ataanza kutendeka, kwa sababu Mungu amepanda roho ya kinabii ndani ya huyo mtoto. Enda umwekelee mkono na huo. Mwekelee. Mwekelee tu mkono. Useme yale maneno pasa ametamka yawe hivyo katika huyo mtoto. After akifika 12 years kuna mambo atakuwa anatamka yanatendeka na utashangaa. Umesikia wewe? Si uolewe. Sema amen. Simama. Utakaje bila kuolewa? Sema amen. Kaa hapa hivi. Wale wa kuolewa kuja, kuja Martha, kimbia hapa hivi. Martha, kimbia hapa. Hiyo nira ivunjike. Na wasukuma muingie katika baraka zenu. Na wewe uko hapo sema amen kama uko na hiyo neema. Wewe ogopa ogopa, na wewe mwenyewe pia unatamani hiyo kitu ya kwake kwako. Hata wewe ingia hapo pia, wacha mchezo. Hata kama yuko hapa na wewe ambaye hauna macho ya kuona, nimekufungua macho in Jesus name. Semeni amina ya juu. Basi leo ni matatizo. Ishikanisheni mkono wenu. Oti Bwana asifiwe. Si mimi nimetoa salamu. Bwana asifiwe. Simama, toa miwani uje hapa. Unajua pattern ya Mungu ni tofauti. Enda ushike mkono pia pale. Wewe shikanisheni mkono nyinyi, muinue. Hata Samson ni kama amesongea akiwa na kusudi. Songea hapo. Hao watu wote unaona hivi na waombea. Nyinyi mtakuja mniambie, they will testify hapo. Inueni mkono. Naombea hawa watano in apostolic grace. Nikipita tu nikikugusa mkono, roho ya delay ivunjike na laana ikatike na mbingu zikushangaze. Semeni amina.
Mighty name of Jesus. Come out, you demon. Come out in the name of Jesus. Mlete huku mbele. Kuja. Umeona nini? Kwa miguu, alafu eleza hivyo hivyo ambayo nitaeleza.
Nimesikia ganzi tu
Kwa miguu, alafu tumbo.
kama kuna vitu ambavyo
Unaona kama vitu vinafanyika kwa tumbo, lakini uelewi nini. Ulikuwa kwa operation unafanyiwa. Simama. Sasa enda upime, wakufanye scanning hizo growth, waangalie kama ziko, maana Mungu ameshakuponya. Nimekufungulia mlango. I open the door in the name of Jesus. In the name of Jesus. Simama, msimamishe huyu. Zingine sikupenda kwa mtu is a spirit. Mungu akujibu kulingana na tamanio lako. Mwekelee mkono. Mighty name of Jesus. You spirit of an enemy. Mwache. Mwache kabisa. Mfungue. Kila maagano zote ibilisi aliyofunga katika anga yake. Come out. Out! I command out in the name of Jesus. Fire of the Holy Spirit. Fungua kila vifungo mlifunga. Kila kamba mna minyororo mliweka. Fungua. Fungua. Fungua in the name of Jesus. I command you out. Mwache kwa hatima yake. Kila dhabihu aliyoweka kwa madhabahu ipigane na kila roho, ipigane na kila madhabahu. In the name of powerful name, I command every forces of darkness be broken in the name of Jesus. Father, I speak deliverance. Naomba msimamishe nimuone. Let this fire from this altar burn every wickedness. Shetani alipanda kwa. Mwekelee mikono hapo kwa lazima. Peleke mbegu, mwekelee katika hiyo madhabahu. Mwekelee mikono yake. May that fire, may that fire, may that fire iliyo katika hiyo madhabahu iteketeze kila miungu, kila baria. Mwekelee kwa lazima. Burn every forces. May that fire ikutransform, ikudeliver, ivunje kila nira. 1, 2, 3. Jesus. Mwache sasa. Nimepanda kusudi la Mungu kwako na the right person kwako. Somebody that will bring spiritual growth kwa maisha yako ya kiroho. In Jesus name. Naondoa kisirani. Semeni kisirani kimeondoka. Semeni kisirani kimeondoka. Kaa vizuri sister, Mungu atakutumia kwa roho ya kinabii. Sawa? Kaa vizuri. Mungu atakutumia kwa roho ya kinabii. Mama yako yuko wapi? Hajakuja. Sasa kaa vizuri, Mungu atakutumia kwa roho ya kinabii. And you will see God. Wewe utembee tu na Mungu vizuri. And you see. Sawa? Mlete hapa. Ngoja. Mketishe hapa. Mketishe hapa.
Family bondage. Kitisha hapo. Family bondage ikatike. Family bondage ivunjike. Sasa nimekuonyesha nini? Nimewekelea hicho kiti mkono na kinavunja nira. Sasa nikikuwekelea mkono kwa kichwa, hiyo nira ndo haitavunjika. Siweke imani hiyo. Ni kiti nimewekelea mkono, lakini anashindwa kukiketia kwa sababu kuna vifungo ndani yake vya family. Sasa nikikufundisha kuhusu kuinua madhabahu kwa familia kwenu, shida kama hizi hazitakuwa na watoto wenu, kwa sababu watakuwa protected na family ya hiyo madhabahu ya familia. Sasa wazazi wake hawakuwa na misingi, walipenda ushirikina. Niambie, kwa nini mtoto asisumbuke? Lazima asumbuke, na si kwamba hawezi akatumika, anaweza kutumikia Mungu, lakini bondage ya family. I break every family bondage. I break every altar in your family. In Jesus. Father, deliver. In Jesus. Mwamshe. Kuja. Utakasike kwa jina la Yesu. Mwache. Sawa. Mko tayari sasa tuombe? Dakika 15 zimetutosha. Sawa. Dakika 15 zimetutosha. Umenisikia mama? Umenisikia? Hmm? Umenisikia ndugu yangu? Hebu. Unasikiaje? Maumivu? Hebu kuja. Unasikiaje?
Vizuri.
Sasa vizuri. Ni uzito gani ulikuwa kwa moyo wako? Kidonda. Na sasa hiki kimepona. Umeniambia hiyo? Hujaniambia. Unaona vile Mungu anafanyaga mambo. Nimeenda pale nasikia nimwekelee mkono wa kifua. Nivute hii. Kumbe ndani ya moyo anasikia uchungu na anasikia kilio. So ukiona naombea mtu hivyo, si mimi, ni Roho wa Mungu amenituma nifanye hivyo. Mimi sikujua kuhusu kidonda cha moyo. Lakini Mungu alikuwa amenituma huko. Umenisikia? Sasa Mungu ameshakuponya. It's over. Haji vile unataka wewe, anakuja vile amependa. Unaona vile anafanya, it's a simple thing. Mwingine anasema pastor si anachelewesha. Mimi sikucheleweshi. Nimekutuma na salamu, salimia wale utawakuta nyumbani. Niache nifanye pattern ya Mungu vile anataka. Semeni amina. Si leo tulitangaza ibada moja. Nikasema tutaenda kuogelea huko kwa beach kwa ubatizo. Si nilisema? Sasa siwache nihudumie wale ambaye Mungu anataka nihudumie leo. Semeni amina. Wengine hatutapata chuze. Kuna watu hapa tutapata chuze. Nitaombea wanabiashara sasa hii kidogo nitawaombea. Kwa sababu gani? Siwapati wengine, mko kazini. Sasa uniache nikushuhudie. Usikini. Sasa kitu nitakusaidia ushauri. Simama. Nataka kupatia ushauri tu, Roho Mtakatifu ananiambia nikupatie. Kwa sababu naona mvutano wa familia. Alafu sasa ule mvutano una respond kwa njia ya kuita nini? Kwa njia ya kama maringo fulani. Shida nini?
Ni nini? Nasema sense, kitu ambacho kuna sense ya makini. Eh? Eh? Naona katika familia mvutano, alafu unairespond kwa njia ya ile ni kama dhihaka, kama maringo. Umeelewa hiyo? Unaielewa? Nini hii? Sasa unafanya nini kwa njia? Naona maringo kumuonyesha, unamwonyesha hata ukaniacha naweza nikapata mtu mwingine. Ni hivyo. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sasa akikuumiza roho na wewe unamtupia vidonge, unasema ile wape vidonge vyao. Njoo tumalize hiyo mambo. Nakushauri utabehave tu kama wewe mwokovu, usimrushie vidonge vyake. Haleluya. Usitatue mambo kwa njia ya vidonge. Sasa ukifanya hivyo itakuwa ngumu yeye kuona wokovu wako, sawa? Maana huwezi ukajua next utakuwa nini. Ndio maana Roho Mtakatifu ananionyesha kuhusu hiyo kitu, usibehave hivyo tena, sawa? And humble yourself. Ni kweli anaweza kuwa amekukosea, lakini usimlipize kwa hiyo. Maana naona maringo fulani, mi naona, mi hujaniambia, lakini naona vile una behave, unamrushia kwa vidonge, yani ile I'm boasting myself. Kwani hata kuniacha kwako wewe unafikiri nimekosa market? Market iko, mi bado niko soko. Ni kama hivyo. Sisemi anasemaga hivyo, lakini kuna vile ile behavior na react inaonyesha kama mtu anasema naweza nikapata mwingine, ama anasema uongo. Kama anasema uongo, sema pasa ni uongo.
Kweli.
Ni kweli. Sasa wacha tusaidike, usibehave hivyo, sawa? Father, I speak the mercies of God upon your servant by the grace. Come out, you demon. Spirit of prideness in our heart, the heart of pride. Hizi ndo nilikuwa nafundisha asubuhi, moyo wa pride. Mwekelee mkono kwa roho yake. The heart of pride. Go. Go! Naweka signature ya kutakasika. In Jesus name. Msimamishe, muulize kitu. Alafu tuingie kwa maombi kama Roho Mtakatifu atanikubali. Kwa hiyo nauliza kitu fulani kimoja tu. Kimoja tu. Alafu nijibu, sawa? Hii kitu nauliza, kwani naona hii town alafu nataka na kuona unataka kwenda kwa hii town. Ni wapi? Unataka kwenda? Unafikiria kwenda Nairobi. Kwa sababu nakuona hii town alafu nakuona umeingia hii town nyingine. Na lengo lako ni kwa sababu wataka kumuonyesha. Motive ni mbaya. Na kwa sababu motive ni mbaya, hakutakuwa na mafanikio kule mbele unakoenda. Kwa sababu God is a God of right motive, not wrong motive. Sasa kitu nitakuomba, settle kwanza, alafu tuombe mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Sawa? Kwa sababu kwenda Nairobi si suluhisho, umejiingiza kwa mtego. Unasikia? Umeniambia kuhusu mambo ya town mimi. Ushaikaa na mimi ukanieleza mimi nataka kuhama kwenda Nairobi. Lakini Roho Mtakatifu ndo ananionyesha unatoka kwa hii town unaingia kwa town nyingine, lakini it is not the will of God. It is your motive ya kumdhihaki huyu. Sawa? Na unajua anakutafuta. Do you know that? Eh? Kwa sababu ndani ya moyo he has pain ya kukuacha wewe. Si yeye amesababisha amekuacha, kwa sababu ya madhabahu ya kwao ya divorce ndio imekufukuza. Unajua hiyo?
Kweli nyumba kwa mtu akae kwa mkono.
Sasa wewe unajua tena unatoroka kwa kusudi. Kwa hivyo unaipatia nguvu hiyo madhabahu. Spirit ya divorce ndio iko kwao. Sasa ninavyosema anaumia tumbo, anaumwa na tumbo. Ako na pain kwa tumbo kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Unajua hiyo? Hajakuelezea. Enda umchunguze kwa sababu ako na pain kwa sababu ya wewe. Na the moment ukitoka Nairobi umemkosa kwa sababu he will hang himself. Ushaisikia akikwambia kitu kama hiyo? Atajinyonga siku mtaachana. Na ndio maana unataka kwenda Nairobi ili huo mlango ufunguke. Sasa mimi nimekuonya mapema nikakwambia that is not the will of God kwenda Nairobi. Ndio maana Mungu ananifunulia kuhusu hiyo kitu. Sasa wewe relax, ponya moyo wako, ondoa hizo vitu. The will of God is the best in that family. Huyu mtu akifunguliwa hii madhabahu hizi, he will be a good person. Kwa sababu inampush mpaka kufanya mambo ambayo hataki. That's why namuona amelewa alafu anaanza kulia. Nini ni kinamfanya alie?
Anasema tu kwa maisha yake.
Anaenda analewa alafu anaanza kulia mwenyewe tu pasipo sababu, na amelewa kwa sababu he's regretting kuwa katika hiyo life. It's not about him. Mungu alikupeleka kwake na akakukomboa umsaidie, lakini unataka kuondoka kwa huduma ya Mungu. Hiyo ni huduma. Mungu alikuconnect kwake kwa sababu ni huduma, ni pattern Mungu alikuunganisha naye umsaidie. Lakini kwa sababu ya hiyo nakuombea u restore back your mind. Umenisikia? Naweza nasikia kingine lakini hii sitaiongea kwa sababu hiyo ni personal yako mwenyewe. Unastahili kwenda kukaa na yeye alafu ujiombee, upigane na hizo vitu. Siko hapa ni kuwashame, niko hapa nikusaidie. Mungu akusaidie. So may the mercies of God be upon you and may God deliver you from that bondage, kwa sababu you are under captivity ya hiyo roho inakusumbua. Kwa sababu naona hata kipepo kinakuja kimwanamume kinafanya mapenzi na wewe. Nasema uongo? Eh? Anakuja kufanya mapenzi na wewe, alafu akafanya mapenzi na wewe,
Nilikuwa na
asifanye, lakini mwisho alifanya ama kufanya, hukujua ama hukumuona.
sikuwa naona, nilikuwa naona kama mwanamume mweusi tu
Si ndo nakwambia that's a spirit iko imebond maisha yako. Juzi nimeombea msichana hapa Thursday. Huyu msichana anaota ndoto, msichana mwenzake ndo anakuja katika ndoto kufanya mapenzi naye. Yaani spiritual wife anakuja kwa wife, kwa msichana. Sijui hata kama alipona huyo msichana. Sijui hata nimemsahau ni nani. Sijui kama yuko huko. Nikusaidie tu. Huko. Oh, ni wewe. Oh, iliisha. Simama. Njoo. Sasa anaona msichana anatokea kwa ndoto anafanya mapenzi na yeye, msichana mwenzake. Hiyo ni roho ya kupandwa kupenda wanawake wenzake. Ni roho inapandwa kwake kupitia ndoto. Wakati umelala, adui atakuja atapanda magugu. Kuanzia ya kazi tuombe na wewe, hiyo roho iko tena imeenda. Sasa unalala kama mtoto mpaka asubuhi, hata uamki kuomba. Nakemea hiyo roho, amka uombe. Kuja. Sema kana roho kako ndani. Karoho kako ndani kanajifunika. Unaondoa hii rastakala hii. Si unaona hako karastakala? Eka karastakala tuone. Unaona wale wakuvaa mikufu ya rastakala? It's not good. Rastakala is a jar spirit ambaye is a spirit ya Illuminati. Watu hawajuaki. Ona hii. Yo. Ay, niangalie sasa. Simama sasa, niangalie. Nisalimie sasa. Amvalishe hiyo rastakala, alafu mwambie amsalimie. Oneni mambo nyingi. Jifungukeni macho.
Kwa sababu there is a spirit. Kwa hiyo spirit ya Rastakala mnaonaga ni kitu cha kawaida. Niangalie, si uniangalie. Sasa mnaamini kwamba si